Seben Free Studio inakuletea
wasanii wakali walokuletea Rakasaka 1 mpaka 4 wanakuletea tena Rakasaka 5 mpaka mwisho.
Mimi ni mlozi wa tangu kuzaliwa, naloka na makaburi yote ya Mkalemi, makaburi yangu Tumaini, Muntu Pwita, Muntu Pwita,
Muntu Pwita, Muntu Pwita.
Tena wewe wakuninyoroshea mkono, unitoshe sauti wewe. Nakunyoroshea kunini yako kwanza? Kunini yako? Utabola sisi kuwaka leo huko mnyumba nini wacha moto mshenzi wewe.
Nasema toka nje bio. Sikia nikwambie Muyomba, ule mwenye kwa kule ni dada yako na yeye ule ni mama yetu. Si tuko na susi na mama yetu na ndio tumpeleka kwa maombi.
Adabu.
Wana susi na dada yako Muyomba, ikala chini kwenda kwako kende.
Sikia nikwambie we, nyangalakati ya bure bure. Utakuwa nabakia hapa hapa vile vile saki siki cha mumbuka, moto kupanda, moto kushuka. Hautatokaka hapa. Nyangalakata isa vile beto ya mulukuka, mshenzi.
Mie
mwe. Watinja walala yeye mtu. Mwanaume kati ya banaume.
Mwanaume.
Simba kati ya masimba.
Simba.
Mwanaume simba kati ya masimba. Wewe
Utakuona tena wewe James utakuona utakonzi makale kwenye. Mshenzi wewe. Mshenzi wewe.
Sawa.
Nyangala wewe nyama. Uze lukuba tu sasa sasa. Mshenzi wewe nyama.
Songoma. Songoma. Hivi.
Makuta inaanguka.
Makuta inaanguka.
Unakanyanga yule ya kisu. Hivi mumwe wawili kati ya nani mwenye acha kufa?
Na jamini mie.
Wewe jamini.
Na jamini ningepata jamini Natoka nenda
wewe. Rakasaka.
Ni huyu mtabo huyu na huyu mwingine mfuriro. Kama wako wapi?
Anapenda kulopola miogo bale.
Jo Christopher anakuambia sasa loke na mie eh? Kumbe mtoto anakanyanga chongo ya mavi.
Ndi iliwaka nikamkulaka bwanake dada.
Papa, mafia wewe.
Christophe, Papa mwenyewe. Christophe. Christophe, nyama hii. Nyama hii.
Na siko na kama vitakatoka kata mchama yako. Me kwa gisi mnapenda kazi yangu, itabidi tuende mwingine chama.
Kumbe kenu kimoya. Sasa na upinzani wewe mnaanza na mkuu. Ni sawa sana mtu kuingiza mkono matako ya kiboko.
Unasema kama kiboko. Kichwa tu kabambi, akili nyengelele.
Sunguma. Ifole mkutu. Dadaki.
Leo yo. Leo yo. Leo yo. Leo yo. Leo yo. Leo yo.
Ulisema giza wote kwa pamoja na mwanga. Ndio maana Mungu wewe unajua wewe unatenda na unafanya kazi. Bwana tuvunje na tuteketeze kila nguvu za giza, tuvunje na tuteketeze. Asante Bwana, umeendeleza nguvu za giza. Maana siku moja Bwana ulisema giza na mwanga huwezi kuwa pamoja. Asante Mtakatifu, hata tuvunje na tuondoe kila nguvu za kichawi katika nyumba hii. Nyumba hii ni nyumba ya watakatifu, sio nyumba ya giza. Kwa jina la Yesu, Bwana tutende kazi. Hata uvunje. Jina la Yesu, jina la Yesu. Huwezi kuaibisha mtumishi wako. Bwana naibariki machi. Bwana ulimtumikisha Daudi akatumia mawe kumpiga Goliathi. Hata Bwana na mimi nipige Goliathi wa nyumba hii kwa imani yako ya baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Mola mke mlamuke mlamuke. Mola mke kuna kitu mtanikisha hapo. Haraka sana. Pole sana. Kanya natoka kumoto nimekuwaka. Pastor wanakuminka nake ni kweka bila baba. Na mpata biolo mkaroe kambo akamkwe. Nasiko na simu. Kila mtu ebwilile. Aje hapo msikiti kemoni najo.
Elo mkulu.
Haraka sana.
Mwende mpumzike. Tutaonana kesho mapema. Tunaweza kwenda. Mema. Twaya twaya.
Karibuni. Sie mimi nameita juu sie jana tulienda pale kwetu nakusanyikia. Kia ajabu hatukumiona. Ali. Mwe mlikusanyikia wapi na bilikuwa je kule kwenye mlienda?
Jana ilikuwa ni hatari. Kweli hatukukusanyikia pale petu nakusanyikiaka. Uko nasikia? Musumba alikutana na ule Pasteur Rafael. Bote na Christophe beko naenda kwa Bwa Kaito. Musumba kwa kisi akufika akanipasha mie, nikaitisha gundi mzima tukafika pale. Baada ya kufika pale, mkuu ikabidi amtume Kaito ende kule kwa ule pasteri. Sasa baada ya kwenda kwa ule pasteri, ikaonekana nguvu ya Kaito iko chini. Ule pasteri akamuzidia. Gisi yeye peke mkuu anaongea akasema, acha niende nikaoneshe sura ya uchi wa mtu mi peke. Mkubwa akamua afani niende yeye peke. Lakini kia kushangaza, na Kaito na mkuu bote bakarudia bakasema kama ule pastere arabashinda.
Mimi najua ile ni bongo. Muku ni muongo sana. Ile yote ni mayele. Eko napenda kutuvuruga vuruga, apende ndio kutosha dada yake.
Sasa mimi naona hivi, kama mkuu anashindwa kazi na anashindwa kumtosha dada yake, kumbe tutoke basi mchama yake.
Vema. Mwe depo nilianza kama niambiaka. Tutoke tutoke, lakini amusikiliki. Mnapenda paka nini? Leo sasa ndo mnaniaminia sasa. Hivi mnaanza ona. Na niko na nihakikishia ile mkuu kutosha dada yake. Tuko.
Sasa ile unasema ni kweli kabisa. Na mimi nakuaminia. Kama ni vile tutoke tu.
Kweli?
We Dariziki. Manake ndio maneno tena tutia hii. Hivi unataka msaliti mkuu. Manake hivi wao hujui kwanza ile nguvu yenye uko nayo ni mkunjo alikupa. Mtu anakupa nguvu sisi tena unataka msaliti hapa. Wa uyuyu hata kwanza mkuu atieta kikao asema hivi asema muikale kwa tongea uje mambo ile pastere wewe unaropoka topa deja sema unataka kama mkundi. Ah.
Wewe ni butoto buko na kuangaisha kusema vile ni vitu gani?
Mimi butoto.
Uko mtoto butoto. Unasikia? Wewe unataka kuniambia sema alinifundisha nini? Anaweka mimi bulozi wangu lianzia. Mwenye anafuga mamba na ndio mamba na kwa kwanza kumkula.
Kweli.
Unasikia?
Kweli.
Yako siku ni intimide. Hakuna fanya vitu vyenye mimi sitaelewa na nilikuwa niko namuitikia ni babangu mani nipataka bulozi. Ha?
Ha, na mishanga sana. Mwe. Ah, sasa hivi mimi namregrete sana mkuu. Mwale babi sime bete binene binene anakupatia we riziki. Mungu nasikia. Na mishanga sana mambo te batatu hapa.
Acha vile uwe na hekima wewe, uwe na hekima.
Shia banafiki hapa. Imbwa iburebure. Mungu asema bikao tabia maana kama bikao ya bungu.
Ona huko kwangu
Kuwa ile tena. Kumbe kenu kimoya. Sasa na upinzani wewe mnaanza na mkuu. Ni sawa sawa na vile mtu kuingiza mkono kwa matako ya kiboko.
Ali wende.
Unasema tu kiboko. Kichwa tu kabambi, akili nyengelele.
Huyu angesema hata matako ya nani ya Kobe.
Pumbafu sana. Eh? Ya Fulogobe.
Kobe.
Njoke katika mkono.
Yangu sasa ndo ya Kobe. Bakiingiza watu. Achana na wale bakingali batoto kubulozi abayui kitu.
Ni kweli.
That is it. Nasema hivi, ukiona pusi anashontama, maana yake peko ma problem. Unafa siwezi kala mkuzembea zembea mkuletea watoto yangu, anabakula anabakula anabakula, yeye ni nyanyamulisha familia yake.
Kwa wale bako na bulozi wa kitoto.
Hakuna.
Bulozi kwa kufikiria.
Mkuu ni mnafiki, mimi naye. Mkuu ni mnafiki.
Ifo tuungane, tuko kitu kimoja. Haya, musumba.
Oh, mama mtumishi.
Baba pastor.
Habari ya kushinda.
Ah, tunashukuru sana baba paka mwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Nashukuru sana mapasteri, poleni kwa tena na kazi.
Ndiyo.
Poleni sana baba. Pitia maombi kabisa, maombi yenu inatufanya leo natukuta tena tunapumua. Kwa hiyo yote nasema asante.
Unajua mama, Mungu wa mbinguni ashindwaki na kitu. Na tuwe watu wa kumshukuru Mungu kila siku, sababu Mungu yuko anatusaidia na anatetea watumishi wake. Mama, unaweza kunihadisia ni nini chanzo ya magonjwa yako?
Baba mchungaji, mambo ya magonjwa hii gisi ilianza, kwa kweli nikijifikiria kwa mno na nikitazama na kuchunguza, ndio gisi vilikuwa bapasteri.
Pole sana mama. Unajua hii matatizo yetu ni Mungu pekee ndiye ambaye atatusaidia na kutatulia hayo. Na uikale unajua huu mwantourage yako unazingirwa sana na masimba. Unatakiwa kuwa mtu wa maombi sana. Usiku unaomba, mchana unaomba, make uwe mtu wa kumkumbuka Mungu kila siku. Usijiachilie sana. Hii ni vita kabambi uko nayo na nikizani Mungu atakutetea na atakupigania. Hawezi kukuacha, wewe ni mtumishi wake. Basi acha nikuage mama. Siku ya kugawia basi nilikuwa napita pita naona njoo mida ya kuangalia kondoo inashinda je. Basi acha nikuage. Takia nikuangalie tena kesho Mungu akipenda. Sasa basi tumuombe Mungu. Asante Bwana wa majeshi. Asante kwa muda mzuri kama na huu umetupatia tena kukutana na mtumishi wako. Baba, naenda kumwacha katika vitanga ya mikono yako mahali salama. We Mungu ambaye uliyetuumba, unatutetea usiku na mchana. Ingelikuwa heri Bwana na huyu mama umwangalie mahali ambapo anaumwa, Bwana umguse. Ukiwa na malaika yako Rafaeli ambaye ni mponyaji, Bwana umtume aje afike katika mwili wa mama huyu, aguse mahali ambapo panaumwa na panapata matatizo, Baba upate kumsaidia. Mchana wa leo namuacha mbele zako. Mchana wa leo Bwana naialika presence yako. Wewe ukiwa Mungu ambaye unasaidia kila mtu ambaye ana matatizo, maana wewe ni Mungu unasaidia wanadamu. Bwana, nahitaji umsaidie mama huyu, nahitaji umuponye mama huyu, usingelimuacha Bwana. Asante Mtakatifu, ikiwa chakula mpatie chakula, maana wewe ulipatia chakula wana Israeli wakiwa jangwani. Najua na mama huyu utamlisha kwa imani yako, kwa nguvu yako. Bwana atatenda kwa ajili yake. Asante na mchana wa leo na familia yake yote naiacha mbele ya uso wako, uishindie na uipiganie Bwana, maana matatizo ni mengi, inamwanza mama yao kama vile kichwa, itafata na watoto kama vile mikia. Bwana, yeye upate kumsaidia na watoto vile wasaidie, watoshe katika jangwa ambayo iko nayo Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema amina. Basi mama, Mungu akusaidie. Najua Mungu atakushindia na atakupigania.
Amina baba pastor. Asante baba, tunashukuru.
Haya, mchana mwema. Asante.
Sogea basi, sogea mama.
Kwa mkupika maneno haishi. Sasa papa, mimi niko napenda nikuulize.
Ehe.
Sasa ile siku mlitokaka hapa na ka James, weye ka James na ka John mkaenda kule.
Ndio.
Lakini mkarudia mkakia manake busiku. Bilikuwa kae paka ile siku mkarudia vile.
Unauliza mzuri mtoto yangu. Unajua utajiri wa si watu weusi ni kuzala mingi. Nikizala watoto na kuwa na matumaini ya kusema kama nitapata. Sasa baadaye ukiona kitu kinaendelea kinakwama, mtu anarudia, haiko kukimbia. Kurudia nyuma haina kukimbia. Ni kukamata mayele. Wakati tulienda kule, kuna kitu kilitusababisha. Tulikutana na maombi makubwa pale. Kuko pastere bange nipate kamlango kadogo. Ninapenya pale. Diamond ungeiona kazi yake. Ungeona kintu, mi baba yako mwenye na inamaka mai. Sina baba wa mzee wa kibaba.
Lakini papa, ile siku mlikuwa naenda.
Ndio.
Muliendaka niniendaka na kulaka itu usikiona shinda. Lakini yo hii unakuya unashinda kabisa. Huyu mwingine ka John yeye huyu anaona maneno mkuu ya nguvu. Yule anakuja hapa Tanzania, sinijua maneno kuu ya nguvu. Ndio maana anakimbia. Lakini ujue papa, maneno ya uka James yuko ananilumisha sana akomi kumuona kakaangu anakuwa hivi. Sifurahiwi kabisa.
Ni kweli mtoto yangu, inapaswa kukupatia huzuni juu ya ndugu yako mwenyewe asemi anakuwa bubu. Hata na mashangazi yako balifika kuanza kunilaumu juu ya kufuatilia hali ya kaka yako. Nitaifuatilia hadi kumwisho. Hakuna kitu kenye kushinda hapa chini ya jua. Mpaka nitakifuatilia na wote utaona mwisho wake. Na nitajua tu. Mimi niko mwanaume. Sina mwanaume wa mzaa. Sasa mimi naenda kwanza nibebe ile koti. Niwahi kwanza kule. Nitaifuatilia hadi kumwisho, utaona mwisho wake. Nitaua. Sheria ya Musa iko jicho kwa jicho.
Karibu sana Luiza. Ulishajua kutembea na bakubwa. Na leo nakuya kumuzimu mkubwa Kibuto. Kibuto, mwite kwanza baba yako.
Kibuto.
Mwite tena.
Kibuto.
Leo ni siku mzuri. Kapengele na Kisonse. Balozi bakubwa. Mai munene.
Pema.
Mizimu ya bamizimu. Bigogo bya bigogo. Kingwaba na Kibimbya. Mizimu ya kukanga. Mizimu ya machunio. Mwingie batoto ya kazi. Rakasaka. Rakasaka. Leo ni siku ya bakubwa kukutana. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni Musumba na Riziki. Rakasaka. Rakasaka. Nilisema nimite mchana, lakini nikaona njia yangu ya kumitia na Kibuto alishindwa kumipata. Juu ya tupasiri tunaikalia maombi, juu ya kuvimbisha matumbo yabo na sadaka.
Pema.
Rakasaka. Nikasema basi nimite wakati wa kazi. Vita nilikutana nayo jana, batoto yangu ya kazi msicheze. Nilikutana na bonge ya vita. Maumivu nilisikia inashinda mwanamke mwenye anazala kunjia cesarienne. Rakasaka.
Mgauga.
Ndio niliona njia ya dadangu inaharibika. Inabidi tuanze njia nyingine.
Bongo. Ile ni bongo. Uko mjanja sana. Uko napenda kututumikisha saba bantu bako. Ile yote ni bujanja kwa nakatala kutosha dada yako. Haiwezekani. Ukumbuke ni betu bangapi ulishakula weye.
Riziki, usicheze na mimi nyangalakata. Najua pasi mloto unaikala mwili yako nyangalakata hii.
Au nitishi. Nasema unitishi.
Kama ulikuwa unajua ni ule Riziki wa zamani, huu ni Riziki mwingine. Unasikia? Mtu anafuga mamba na mamba mbele ya kukula mtu mwingine anakula kwa mwenye alimfuga. Bulozi bwangu mimi butosha bubembe na butabo na butia mtoni songoma. Utanifanya nini we mololo simple?
Kasaka. Rakasaka. Mwanika walikajana no kalalia kaya. Waninga kwa nabutelela bwa kalalia kaya ngini rangi. Sali musige miembe sasikale na sampili mpili mpia.
Vema.
Mwine mwalo ekutokela milomo bobe. Pinki undulu tukise saba katilise mkolo kene. Nena ukaseja ngolo nyama mbigolo mkanda mwachi aleya.
Vema.
Rakasaka. Rakasaka. Nani kati yenu hapa mwenye anapenda kujiunga na Riziki? Nasema nani kati yenu mwenye anapenda kujiunga na nyangalakata mwenzake?
Kubwa. Mi napenda nijiunge pamoja na Riziki. Juu niko na mwanga mai fasi buzaza utoki. Mi lazima nijiunge na yeye. Naondoka.
Nani mwingine kati yenu anapenda kuachana na kiama kia bakubwa? Nani?
Mie mkuu. Mkuu. Sie bote hapa ni kundi moya yenye kuwa na sheria, na wewe mkuu njo wa kwanza kujua ile sheria, lakini unaenda nje ya sheria. Kama kudai haki ni vita, mkuu, acha vita ianze, mie natoka.
Kwanza we kingwa banyama, unaponea leo, sina siku ya kutoa.
Vema.
Ninge kukulia nyama. Nani mwingine kati yenu anapenda kwenda?
Hakuna.
Nani mwingine?
Hakuna.
Rakasaka. Ukiegamia muti wenye kuoza na weye na muti mutangukia chini.
Vema.
Rakasaka. Hakuna pepo yenye takia kubeba manyoya ya kuku hapa. Muti mzima mwenye mko namuona hapa mwe kusimamia kati kati ya mai. Rakasaka. Nitamiongezea cheo. Muta kwa balozi bakubwa, mutatembelea yulu bila kutoa hata likucha lenye kuliwa na funza.
Vema.
Rakasaka.
Mgauga.
Benzangu balozi bazambi hapa beko banalia kumupata. Mimi ni mlozi wa tangu kuzaliwa. Naloka na makaburi yote ya Mkalemi. Naloka na kaburi ya Kanga. Kaburi ya nguvu pa kuchimba. Naloka na kaburi ya Sape ina yala matajiri bigogo bya Mkalemi. Naloka na makaburi ya Janete ina yala biyana batoto badoko. Makaburi yangu Tumaini. Muntu fuita.
Muntu fuita.
Muntu fuita.
Muntu fuita.
Hakuna mwenye atatunyangula. Inchi niko na kanyongo ni nchi yangu ya kizalikio, inchi ya Bankambo. Nikiita muzimu wa Kiange ananiitika moja kwa moja. Rakasaka.
Mgauga.
Rakasaka.
Mgauga.
Tunaweza kwenda tena murudie na hasira sana. Mukiona bakwa Riziki tangulio moyoni ni maadui wa kutupa. Tunasikilizana?
Ndio mkuu.
Nikipwa iki musikose kutupa funja na ntolo kubatoto mumaaveni juu ya michanga yongezeke papasi yabo ya kuchezea.
Vema.
Rakasaka. Abapende kutulia kumafasi yabo, mwache bitu. Tunasikilizana?
Ndio.
Tunasikilizana?
Ndio mkuu.
Tunaweza kwenda. Kufinyanga ni kazi yetu. Imbu ntolo na vukuto. Mubachoshe batu basilale busingizi ima wakati. Tiye tunalala, kazi ya bulozi ni kuonea benyabana nabo.
Vema.
Tunaweza kwenda. Twaya twaya.
Unapiga
Maragi ndio.
Maragi? Hey, dami yako.
Dada alisema tu anaenda msoko.
Na msoko. Uko unaona bituko benye kupitikana hapa ndani ya nyumba.
Niko na biona.
Uko unaona eh? Maana na wewe uko sawa vile mtu unazaa bana kasiri vile. Ndio nilikuwa nasema dami mingi ilikuwa hapa, ningepasha kumuuliza.
Leo ndio ningepasha kwa mina kama bangi yangu nashika hata ni ya lazima ndani ya nyumba.
Juda mimi hapa likutukanaka wewe unavuta bangi unajipima na akili yako. Yeye anaanza kusadikia kama bangi yako ni ya lazima.
Unaona Mungu watoto banamuke mungeli kwasa muko banaume sana mie. Ile siku ile bilipitikanaka hapa hivi. Mungeli wako ile siku ya maombi hapa kwaka.
Nilivionaka.
Mimi naacha tu. Mimi mama yenu ayui. Mimi nilishajua.
Wewe usimuonesha hata kitu, wewe mwache tu. Yeye peka atajionea.
Mama. Ndio angalie maragi.
Naenda kuunga.
Usikose kukosa tu sukari.
Tauza.
Unatia sukari mwa mingi. Porque ni bukakule. Na maragi ya batantaki ni kuzola tu mara moja. Tonge maragi, tonge maragi.
Wewe napenda tu kulota.
Ibibyo. Ibi tawinike onda. Ninashukuru kwa kuungana na mie.
Ibibia.
Tulisikilizana na tukaelewana vizuri. Tena tankiwe. Ini mbembe ine. Ini mwabo napo chomboma. Nile mwana wa bembe. Na kakonja na batabwa.
Ibibia.
Nilizalika mubulozi na wale wa mubulozi. Na huyu mtoto ninamtoa Bubembe. Namtoa Fizi. Hiki ni kishamba kilikuwa Fizi. Ini mwana wa bembe. Taolo natenda mbele yake. Na hivi hatutatumika sisi tu. Tuko na wengine. Napaswa kuita Butabwa. Kuko maina yangu. Indo simu yetu tunatumikishaka. Ule mwiko wenyewe bato basikulaki. Ndo telefone yetu. Kabembo! Kabembo! Vema sana. Kibibi.
Naisa. Naisa. Uliozi mukulu. Ndozi. Wakasaka. Ile tumbukwate. Naisa.
Nitamionyesha kama niko na watu wa kujiunga na. Niko na cheo kubwa kushinda yake ya Mololo. Napaswa ita Uvira kwa sababu Mfulero na Mubembe ni kitu kimoja. Ni batu basidiki. Banapaswa changia. Tunachangia kachungu.
Naisha. Naisha. Naisha na hasira. Ya ule mkuu. Na deta kokuno.
Deta.
Ule mkuu ngamushurika. Kukanwa. Alimudeta deta.
Ibibyo.
Alimurozi. Angambona. Kama na bakivu tuli na burozi. Kia ombi lako.
Sio tu hapo. Napaswa kumionyesha kama nilifanya kazi. Niko na kitumaini kingine. Naita Burega. Murega na Mubembe ni mkubwa na muloko. Niko na kaka yangu wa kuburega. Bishimba vya Burega. Kimbirikiti. Kimbirikiti.
Makolo. Ni muganga wa pangi. Wisombo ya Kimbirikiti. Ni begabozi no bega kalemi. Twabarukame. Twabaloshe pumba za buganga bwito.
Ibibyo. Musiogope. Bishamba vyetu kuna hapa ni vikubwa sana. Na hiki ndo kizazi kipya. Kizazi cha Songoma. Songoma. Mimi nina hasira. Jinsi mkuu alikatala kutosha dada yake. Mie lazima tasumbua ile familia. Lazima nimuoneshe kama mgeni anapinduaka mwenye mgini.
Ibibyo.
Lazima nimuoneshe kama mgeni anatoshaka mwenye nyumba.
Mwisha.
Nani atasema mbele ya mbembe wala mbele ya mwanamke?
Hakuna.
Sababu mwanamke ndo anazalaka na ndo anakomalishaka. Ule mkuu ni kitu kidogo sana. Lazima nisumbue ile familia yake mpaka ajute. Sasa hatuna pa kukawia.
Kwa sababu hivi nilimiita tufanye kizazi kipya na tulishafanya, tulishaungana mkono mmoja. Tunaweza tukarudia. Na kabla ya kwenda, napasa nimwambie mwanangu mpendwa. Musumba, Wewe ni mwanangu mpendwa.
Mukulu.
Ambaye tulitoka na nyie kule ku Rakasaka. Ninakutuma uende kule kunyumba dadake ya mkuu. Uende ufanye vituko ili atutambue na kutujua.
Ndiyo mukulu.
Tunaweza kwa sababu ile ndo nyumba asiye kwenda kwa nachezea. Ndo nyumba tuko na maprobleme.
Ndiyo mukulu.
Tunaweza tukaenda. Songoma. Songoma. Songoma.
Dada. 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 Dada wapi?
Dada sikola.
Dada jambo.
Jambo Jean.
Habari ya masiku.
Mzuri paka wewe gisi na kuona leo nakanyaga kwa hii mlango. Tena unanishangazisha sana. Unanishangazisha ya kutosha.
Hata kama mimi sikusaki telefoni, wewe utashindwa kwenda kumuita hata mwipo yako mimi eko na telefoni ya kusema niulize kwa habari ya dada, habari yake ya mwili kama anaendeleaje. Eh? Jamwa hii hali kweli yenyewe mimi niko nao nafanya miezi. Manake wewe mpaka siku ungesikia aseme angalia kwa gisiniko. Mwa hii hali yenyewe niko hapa wewe. Ni wewe kufanya muda mrefu kule kwako ushinde kwa kuikala hapa. Hali gani na tabia gani nyona kamata roho nguvu gani yenyewe na kusukuma we ushinde kwa kuniangalia. Mpaka gisi ungesikia sema nanipeleka kule kwa Janete njoo ungekuya hapa unaenda kufukuzia maiti ungekuwa kuniangalia mimi kama niko mzima.
Dada, pana kusema vile.
Dada hapana kusema vyoto.
Roho yangu dada iko na luma. Na kila siku niko naendelea kukukumbuka. Kitu kenye kunifanya mimi nisifike pa hii nyumba ni hapa. Aba watoto yako. Tunaanza kushindwa kubashonta na bilole. Tunaanza bashonta na milomo. Batoto yako balijipermettre hapa kumfukuza Luiza. Mimi nikuya hapa niseme nimrudishe Luiza. Christopher kunisimamia sema wewe ni muyomba mama acho maziwa hawezi kusimama. Ye Christopher anakuwa responsible ya nyumba kinyume ya mie na wewe. Ile neno ilinikwaza sana. Njoo kisa kinifanya mimi pa hii nyumba nisifike.
Nani? Christophe na mimi bajikamatie mamlaka ya kumfukuza Luiza munyumba bila kutupasha si bawili sabo banani. Eh? Christophe!
Mama. Mama, ile siku bilikuwaka.
Unasikia bilikuwa unajua penye unanitomboshaka wewe Christopher wewe. Unasikia? Wewe na mimi mkongea, yeye ajipermettre ase benye tuko tunaongea na ufungule kinywa eh? Kwanza wewe mtoto unakutilia kitu mroho wewe.
Muyomba.
Mfyoto. Inakuwa muyomba wa lupawa eh?
Ona, muyomba. Kana ukutilia heshima kwa sababu ya nani?
Hey! Iwe yako ya kwanza na ya mwisho Christophe. Utamwambia muyomba wako sasa vile we nani?
Tena unipandishia wewe sauti wewe. Munene wa mwili au munene wa maungu unakuwa wewe.
Nakwambia iwe yako ya kwanza na ya mwisho kupandishia aliyekuwa mkubwa yako sauti.
Mama, unaona sasa?
Heshima ni kitu cha lazima.
Unaona? Mama,
Utasema nini wewe?
Sawa mama.
Unataka kusema nini? Benye utasema pale vya maana ni vitu gani Christophe? Hivi unataka kumwambia muyomba wako alikukosea wewe adabu? Ni muyomba wako sasa akulombe wewe msamaha.
Na kwa kaka lita kaena kawe fio.
Wewe Christophe.
Ona. Fio. Ona Luiza, usinipande kukicha kwambia wewe. Usinipande, ona muyomba. Kama nakuatilia journal leo sababu uko na dada yako hapa hivi. Wewe ningekufanya kitu kibaya sikuogopi.
Uko unamsikia?
Sikuogopi.
Uko na mwana unyangalia sauti.
Sio kupasa wewe heshima, heshima gani kupasa wewe? Tupa heshima gani wewe? Na kutobola siri hapa. Nasema na kuheshimia tu.
Moses Saido, Mustafa Matata, Balgade. Wazazi banasema jameni, tuachane na mambo ya kulomba. Leo na kesho haujui fasi bubaya butatoka. Maisha yako leo inaganga samoya niyo njia inaleta hasara, usiporogwa wanabeba nyota. Sasa mie nakuomba tuzingatie, tutaishi vema. Inaleta hasara, usiporogwa wanabeba nyota. Tuachane na mambo ya kulomba, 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 tuachane na mambo ya kulomba. Baba nasema mwanangwe, kapongo kasiolala kanawishaka mwenye kulala kwako kulomba sunaona leo unaingiza buchawi munyumba